Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye kipindi cha ujenzi leo tunaongelea kuhusiana na hili jengo ambalo unaliona hapa. Ni jengo ambalo limetengenezwa vizuri kabisa, madirisha ya aluminium na kioo cha one way pamoja na balcony za kisasa kabisa za chuma za stainless steel kutoka Wahenga Aluminium. Na kwenye fahari ya nyumba tupo na mtaalam Julius Luta, anatuambia namna gani unaweza ukapendezesha chumba kimoja ambacho kiko complete kikafanya nyumba yako ikaonekana ya kupendeza kabisa. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Instagram, mtandao wa X, Facebook, YouTube. Tembelea pia kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tuko na Wahenga Aluminium. Hawa ni watengenezaji wa madirisha, milango pamoja na chuma za balustrade kwenye balcony pamoja na kwenye ngazi za aina mbalimbali za vioo pamoja na za chuma, zote unazipata. Kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tuko na Mr. Abu kutoka Wahenga Aluminium. Kwa hiyo atatuambia namna gani ambavyo wao wameweza kuibadilisha hii nyumba kutoka pale ambapo ilikuwa haina madirisha na mpaka ilipofika sasa hivi inaonekana kuwa ya kupendeza kabisa. Tukianza na hii nyumba hapa. Kwenye hii nyumba hapa mmetengeneza vitu gani ambavyo vinapatikana pale Wahenga?
Kwanza kabisa ni dirisha ya sentimita 10 ambayo tumeiweka hapa, ambayo ni double glass, ambayo chuma iliyowekwa hapa ni chuma white na kioo ni cha one way grey. Ukiona muonekano wake ni mzuri. Na moja kati ya sifa ya dirisha hili ambayo limefungwa hapa, kelele zote ambazo zinafanyika nje ndani haziwezi kuingia. Yeah, yani sifa kubwa ya hizi dirisha, kelele zote, vurugu zote ambazo zinakuwa nje, ndani haziwezi kuingia. Lakini kipekee ni kioo ambacho kilichowekwa hapo. Mtu wa nje, aidha awe mhalifu au mtu mbaya, mtu wa ndani ndo anaweza kumuona vizuri kabisa kile ambacho anachokuwa anakifanya, lakini mtu wa nje hawezi kumuona vizuri mtu wa ndani. Kwa mtu wa ndani anamuona very clear kila kitu ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni moja ya sifa ya hicho kioo, lakini sio kioo kile cha ujanja ujanja. Hicho kioo tulichoweka hapo ni cha 5 millimeters.
Okay.
Yeah. Kwa kina uzito na hata kuvunjika kwake sio rahisi. Yaani mtu paka anavunja hicho kioo basi atakuwa ana nia ya dhati, yani kadhamiria kufanya hilo tukio, lakini kawaida tu katika hali ya kawaida sio rahisi. Lakini pili, kuna muonekano kama uliouona, ni muonekano wa balcony ambao tumeufanya. Huu muonekano ambao kuna aina tatu za balcony. Kuna balcony ya kwanza ambayo yenyewe inakuwa ni chuma tupu. Hii inatumika katika kupanda ngazi. Katika ngazi hii ndio inatumika na kusekiwa, aidha kudondoka au mtu anataka kutumia nyenzo kama kupanda, lakini urembo, inabadilisha muonekano kama ulivyoona nyumba ilivyopendeza. Lakini kuna aina ya pili ya balcony, yenyewe inakuwa na kioo. Kioo kinakuwa plain, hakina maua, ambacho unaweza ukaweka maua ikawa ni front au ni nyuma, lakini kinaleta muonekano tofauti kabisa. Lakini tuna aina ya tatu. Aina ya tatu ni kioo ambacho kinawekwa kinakuwa kinye nakshi ya maua, yani kina urembo mzuri. Kwa hiyo hivi vyote vinapatikana Wahenga Aluminium.
Hayo ni mambo mazuri. Umemsikiliza mtu tajiri yetu hapa Mr. Abu anatuambia kabisa kwamba balcony unajenga mtu yoyote, yoyote unajenga. Yaani hata kama mtu ana ngazi yake ndogo, aluminium mnafanya kazi.
Yes, tunafanya katika ubora na ufanisi mkubwa kabisa. Manake kuna kufanya na kufanyiwa katika ufanisi. Sisi tunafanya katika ufanisi mkubwa kabisa.
Na unataka kuniambia kwamba nikiangalia hii nyumba ina muda kidogo, inamaanisha kwamba hiki chuma chenu hakipati kutu kabisa.
Hatuwezi kufanya ujanja ujanja kama sehemu zingine. Lazima tukuwekee kitu ambacho chenye ubora, hakipauki, Lakini hata inapopata maji, kwa mfano katika kipindi cha mvua, ikinyeshewa mvua, ipo katika hali yake ile ile, haipati kutu, lakini si chuma chepesi. Kama ulivyoona nilikuwa napita kukagua na kuangalia, chuma chetu ni kizito kabisa, ambacho kimezingatia ubora mkubwa kabisa. Kwa hiyo hivi vyote vinapatikana kwetu kwa bei nzuri kabisa, na kwa kipindi hichi cha mwisho wa mwaka tuna ofa nzuri kabisa kwa wateja ambao watatutembelea katika matawi yetu.
Na kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka mnavyokusanya oda, unawashauri nini wateja? Kwa sababu Wahenga najua mko bize pale. Kwa hiyo oda ya mapema inaweza ikafanyika pia kwa haraka zaidi.
Watu wengi wanataka kuhamia katika nyumba zao kipindi hichi cha mwisho wa mwaka. Solution ni moja tu. Fika Wahenga Aluminium katika matawi yetu yafuatayo. Tuna HQ pale opposite na kanisa Kinyerezi, lakini unaweza ukafika pale na ukahudumiwa katika ubora ule ule. Lakini tuko opposite na stand ya Kinyerezi pale, Kinyerezi stand. Ukifika pale utaiona kuna ofisi yetu, unaweza ukafika pale na utahudumiwa katika ubora ule ule. Kwa wakazi wa Mbezi, Kifuru, Ubungo, wapi hapo chini Magoe, Mpigi Magoe kuja paka Kibaha, wapi, wanaweza kasogea Kifuru pale. Tuna branch yetu kubwa pale iko opposite na shule ya Kifuru pale. Lakini hatujawaacha mbali watu wa Banana, Ukonga, Mbagala, Gongo la Mboto, ukija kwa Kivule, Kitunda, kwenda paka Mwanagati, unaweza akasogea pale Banana. Tuna branch yetu mpya kabisa ipo pale inafanya kazi, tupo pale. Lakini watu wa Segerea, unaweza ukafika pale Segerea stand, ofisi zetu zipo pale, utahudumiwa katika huduma zile zile. Tunadili na huduma mbalimbali. Tuna huduma kama ya milango ya PVC ambayo quality yake ni kubwa kabisa, unaipata kwetu. Tuna milango ambayo inakuwa ni ya kioo tupu, unaipata kwetu. Tuna curtain walls, tunafanya modification za ofisi, tunafanya modification ya ofisi mbalimbali ambazo zinataka zionekane flameless, tunafanya Wahenga. Hata unataka muonekano wako mzuri katika supermarket yako, mini supermarket, wewe njoo kwetu Wahenga, tutakutengenezea katika mfumo mzuri kabisa kwa vioo bora kabisa. Tuna tough glass pale, tuna flameless ambayo tunaifanya katika ubora wa hali ya juu ukizingatia viwango vikubwa kabisa, lakini tuna mafundi waliokuwa bora kabisa. Yeah. Hizo ni huduma zetu ambazo zinapatikana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pale wateja wetu watufikie katika hizo sehemu, watapata ofa zilizokuwa bora kabisa, lakini na huduma nzuri kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, unasubiri nini sasa kufika kwenye hizo branchi ambazo zinapatikana Segerea, Kifuru, Banana pamoja na Kinyerezi Mwisho? Kote huko Wahenga Aluminium wanapatikana. Ni wewe tu sasa kupiga simu ili uweze kufika katika eneo hilo na kupatiwa huduma. Kwenye mitandao ya kijamii Wahenga mnapatikana?
Tupo Facebook / ni Wahenga Aluminium Glass. Ukija Instagram ni Wahenga Aluminium. Uko kwingine Twitter na YouTube ni hivyo hivyo Wahenga Aluminium. Kwa hiyo tembelea hizo peji zetu, tuna ofa zetu kwa wateja wote ambao kazi zote zinaonekana pale.
Kazi zote zinaonekana pale. Mtazamaji, naamini kabisa unawaona Wahenga kama tangazo lao linavyojieleza, basi ndivyo Wahenga wanafanya kazi nzuri, na hii ni moja ya kazi ambao wamenionyesha, tumetembelea, imesimama, kazi ni nzuri, inaonekana kuwa na mvuto sana sana sana. Ni wewe tu sasa kuwapigia simu, namba zao umeziona hapo, fanya haraka uweze kutoa oda yako ili uwe wa kwanza kuweza kupatiwa huduma, maana wana ofa katika msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo ni wewe tu kukimbilia ofa hii tunapoanza mwezi wa Novemba huu, basi wewe uweze kuwa unafanyiwa kazi yako kwa wepesi kabisa. Nikushukuru sana Mr. Abu na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana, nashukuru sana, lakini pia tuwakaribishe sana wateja wetu, watutembelee na namba zinazopita hapo, wajaribu kupiga, watahudumiwa masaa 24 na wahudumu wetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, pamoja na mtandao wa X, kwenye YouTube ya East Africa TV. Kipindi hiki tena utakiona pale na unaweza ukafanya mawasiliano pia kwa ajili ya huduma hii ambayo umeweza kuisikia hapa. Ni wewe tu kuniandikia maoni yako na sisi tutayafanyia kazi kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu ya fahari ya nyumba, na hapa tunaongelea kuhusiana na finishing ya kisasa kwenye jengo la kisasa. Tutaangalia namna ambavyo limefanyiwa finishing na mtaalam ni Julius Luta. Unajua kwenye ubunifu wa nyumba bwana, kuna vitu vingi sana ukitaka kuleta muonekano wa tofauti. Sasa kwenye majengo haya mimi nilivyofika tu hapa nikasema kumbe hadithi tofauti sasa hivi kabisa. Habari hii tofauti na ile ulipokuwa unajenga
Kabisa kabisa.
Kwanza hem tupe ABC kwanza, unapotaka kufanya finishing ya kisasa unazingatia vitu gani?
Finishing ya kisasa makubwa ambayo nitakiwa yaangalie ni rangi ya kwanza, lakini pia nitakiwa uangalie tiles, alafu natakiwa uangalie deco. Deco inaweza ikawa ni marble, inaweza ikawa ni kioo, inaweza ikawa ni ceiling design ikawa ndo deco yako. Hivyo ndo vitu vinavyoleta usasa kwenye nyumba. Kwa hiyo ili nyumba ya kisasa lazima kwanza iwe na tiles, lazima imepigwa rangi, lakini pia ceiling yake lazima iwe nzuri, na pia kuwe na vitu vingine mule ndani kama nilivyosema marble na vitu kama hivyo ndio vitaleta, ukiangalia nyumba unaona kweli ya kisasa.
Okay.
Hata taa pia zinachangia kuifanya nyumba iwe ya kisasa. Ukiweka balbu ile ya jua ile, tayari ushapoteza thamani ya nyumba. Tofauti na ukiweka taa za kisasa zile, tayari nyumba inabadilika.
Sasa tukianza kwenye muonekano wa hii nyumba ambayo tunaiona hapa, mtu akifika tu anakutana na nini?
Nyumba yetu tulichofanya kikubwa, kwanza tumeweka hiyo crystal paint ambayo ni inafanana fulani na tofali. Unaweza ukaidesign ikafanana na kitu chochote kile, sisi tumedesign ifanane na tofali. Alafu pili, kitu ambacho kinavutia kwenye hii nyumba yetu, tumetumia milango ya PVC. Unaweza ukaiona inafanana na mbao na ina muonekano fulani mzuri. Na pili tumeweka metallic pia kwenye hii nyumba. Unaweza kuona hiyo strip ya katikati hiyo tulivyoipaka hiyo metallic ni kwa ajili ya kusababisha kung'aa. Kwa usiku, kama unaweza ukapata picha ya usiku ya ile eneo, utaona kuna vitu vinawaka, vinamelemeta.
Lakini unajua mbele ya nyumba ndo sehemu pekee ambayo huwaga mara nyingi inakuwa na mvuto, eh?
Ndio.
Kwa hiyo unapo design mara nyingi huwa unafikiria mbele nyumba yangu itaonekanaje?
Ndio.
Maana tukiangalia tofauti ya mbele na nyuma ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa. Ni muhimu unavyotengeneza nyumba, ujue nyumba ina face wapi, na huko inako face ndo upawekee mkazo, kwa sababu muda wote watu watakuwa naiangalia upande huo. Kwa hiyo unaweza ukatilia mkazo huko huko kwingine ambako watu hawapaoni. Unaweza ukapafanya tu paka pazuri, ila sio kama utakapopafanya pawe mbele. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kuhakikisha unajua mbele ni wapi. Lakini vitu vingine kama umeweza kufuatilia, mimi sio mpenzi wa vibaraza vikubwa.
Hivi na kibaraza kinaongeza gharama eh?
Na save cost nyingi sana kwa kutokuweka kibaraza kwenye nyumba, na hii inamsaidia, in long run inamsaidia mteja.
Okay. Mtazamaji, tunaweza kuona hii nyumba tunayoiongelea hapa na wewe mwenyewe utaamini kwamba ni tunasema ni low cost housing, eh? Ni nyumba ya gharama nafuu. Nyumba yenyewe ndo hii hapa tunayoongelea. Ni nyumba ambayo hivi Julius, hapa kuna room ngapi hapa?
Kuna vyumba viwili, ni vikubwa hivi vyumba, ila vyote ni master. Kwa hiyo kuna chumba upande huu, kuna chumba upande ule kule.
Ni self contained hapa.
Self contained. Self contained, vyumba viwili.
Okay.
Naweza ikaifanya ikawa nyumba ya mtu hii akaishi kabisa. Humo ndani ukatengeneza partition kwa na sebule na jiko, inawezekana kabisa. Kwa hiyo japo anaishi
Okay. Lakini kwa bachelor anaishi. Kwa nini? Unajua kuna nyumba tunapangishwa Uswahilini ni chumba kimoja lakini hakina hadhi hii. Hebu tuangalie chumba kimoja kinakuwaje bwana?
kabisa.
Single room inakuwaje? Watu wengine wanatutengenezea single room ambazo huwezi hata kukaa bwana. Julius, hiki chumba kimoja hiki. Unajua wewe mtaalamu bwana, kuna watu wanakwambia Single room unaenda kupanga. Hebu tuambie single room inakuwaje? Ndio hii hapa sasa.
Hii ndio single room unavyoiona, ina square mita 20, kubwa kabisa unavyoona. Unaweza ukaweka kasebule, ukaweka viti pale watu wakakaa, ukaweka kitanda hapo ukalala, choo chako hichi hapo. Perfect kabisa.
Safi. Eh? Angalia ceiling mtazamaji. Hii ni single room. Ukienda kupanga chumba, angalia je, chumba chako unachokipangisha kina urefu huu kwanza? Ehe. Height ni muhimu sana unajua. Eh?
Height inasaidia kusababisha chumba pia kiwe kikubwa, inasaidia movement ya hewa ndani ya chumba chako na inaleta mwanga.
Ehe. Ndio.
Chumba kikiwa kifupi kinakuwa na giza.
Sasa uswahilini ndugu yangu unaingia hivi.
Kinakuwa na joto pia.
Yaani unapowekeza sasa hivi mtazamaji, angalia ukubwa wa chumba chako. Tunataka kupanga vyumba vizuri. Sasa chumba kizuri ni kama hichi. Lakini pia unaweza ukaanzia maisha hapa. Si ndio eti Julius?
Sahihi kabisa, sahihi.
Eh?
Na kama we ni mwekezaji, hii ni sehemu nzuri ya kuwekeza chumba kimoja, weka chumba kizuri, unapata wateja na wanalipa kodi nzuri. Ukiwapa chumba kikubwa kama hiki, kikapendeza kama hivi, anakulipa kodi nzuri. Kwa hiyo hata wawekezaji pia ambao tayari wana nyumba zao wanataka kuwekeza kwenye mambo ya ujenzi, wasikimbilie kujenga vyumba vidogo ili mradi viwe vingi. Unaweza ukajenga hata vitatu au vinne ila vikubwa, itasaidia wewe kurudisha hela yako kwa uharaka kuliko ungejenga vyumba 10 afu watu wanakulipa 20,000 au 30,000.
Nimependa pia na swala zima la gypsum mlivyoitengeneza. Hebu tuelezee kidogo.
Ndio. Yeah.
Ehe.
Main purpose ya hiki chumba ilikuwa kiwe sauna kwa ajili ya watu kufanya massage pamoja na kunywa mambo ya sauna.
Ndio.
Kwa hiyo tume design ceiling yetu tumeipaka na rangi ya pink. Na hii ni rangi ambayo inatengeneza tunasema mandhari ya upendo na kujisikia huru.
Okay.
Kwa ndio maana tumeiweka hapa, lakini pia unavyoona design yetu ilikuwa kama inamvuta mtu aje angalie hapa. Kwa hapa tutaweka taa, zile taa za kupendezesha, na pia unaweza ukaona matundu ni mengi. Kwa kuna taa za tunaita warm, alafu kutakuwa na main lights ndo hizi ambazo sasa ndo zitaleta mwanga wa hiki chumba. Kwa hiyo hizi taa zinashirikiana.
Okay.
Chumba ili kipendeze kinatakiwa kiwe na uwezo wa ku change wingi wa mwanga. Kwa hiyo unaweza ukawasha mwanga kidogo, ukaweka mwanga mwingi. Hiyo ndo usasa sasa, kwamba unaweka usasa kwenye chumba chako. Sio chumba kina taa moja tu, ukiwasha mwanga mkali sana, ukizima giza.
Mambo makubwa. Na kuna kitu cha tofauti hapa. Hili ni eneo ambalo kwa kawaida ungeweza kusema labda lipo tu, lakini umelipa uhai. Umelipa uhai gani?
Hapa unavyoona tumeamua kuweka pattern ya vioo black pamoja na kioo chenyewe. Purposely ni kuongeza ukubwa hiki chumba. Unajua reflection au mwakisio wa kitu unasababisha sehemu izidi kuonekana kubwa. Kiingereza kinaita dimension. Kwa hiyo hicho kioo tulichoweka hapo nyuma yetu purposely ni kwa ajili ya kusababisha hiki chumba kizidi kuonekana kikubwa na kimeleta urembo na muonekano mzuri. Urembo wa kioo pia ni mzuri, kama tulivyofanya hapo, umeongeza thamani ya hiki chumba.
PVC bwana ni kitu kizuri na kinadumu kwa muda mrefu
Kabisa ni kitu kizuri, kinadumu muda mrefu, kina kishiki moto haraka, akiliwi na mchwa, akiingizi maji, akiharibiwi na maji. Kwa hiyo ni mlango wa bei nafuu, afu sio nafuu in such, ila lakini ni bei nafuu kulinganisha na matumizi na faida zake kwa muda mrefu.
na faida zake kwa muda mrefu utakazozipata.
Sahihi kabisa.
Okay, sawa. Basi mtazamaji, tunatoka hapa na tunakwenda kuangalia kitu kingine hapa nje.
Hiyo rangi inawaka usiku, hiyo
Hiyo rangi usiku inawaka?
inawaka hiyo
Kwa nini inawaka usiku? Sehemu gani?
hapa hivi, unaona hii? Hii inawaka hii ndio metallic yenyewe
Kwa hiyo strip umetengeneza hapa ni
kwa ajili ya kuwaka.
ili eneo litawaka hapa.
Tukifunga taa zetu pale, kipiga taa hapa panawaka hapa.
I see. Okay. Na hapa ndo kuna shower hapa.
Hapa ndo kuna shawa zetu kwa watu kabla hawajaenda kuogelea. Kisema usasa ndo huu hapa sasa.
Ndo huu hapa. Jamani, hapa kuna shower ya maajabu. Mimi nikasema Na mimi mwenyewe nilikuwa na shangaa shangaa hapa. Hem, tuambie mtaalamu.
Hii shawa ina sehemu nne. Ina sehemu nne. Kwa hiyo inaweza ikamwaga maji hapa. Hapa yanakupiga kiunoni ukiwa mrefu, ukiwa mfupi anaweza kukupiga kifuani.
Alafu kuna hapa ni maeneo ya kifua au kichwa. Kwa wale wanaopenda kuosha nywele, unaweza kuweka hapa. Alafu kuna ya juu. Unaweza ukazifungulia zote kwa wakati mmoja. Lakini kuna wale wanaopenda maji kidogo kidogo, unatoa hii, unashika.
Hapa unakuwa unaoga mwenyewe unavyotaka.
Unavyotaka. Sisi hii tumeiweka nje kwa sababu ya tuna swimming pool jirani hapa. Kwa watu kabla hawajaenda kwenye swimming pool inatakiwa watotoe vijasho vile vya nje.
Okay.
Kwa hiyo ndo wanafanyia hiyo service hapa.
Mtazamaji, jipe raha bwana, maisha mafupi. You have to enjoy, eh? Kwamba unapojenga nyumba unakuwa na bafu la kisasa, basi unafikiria kuwa hata na bafu na shawa kama hii hapa. Hii ni nini umefungia hapa? Hii bafuni mtu anaweka pia hii.
Hii ndio.
Haiathiriki na maji.
Hii haiathiriki ni plastiki hii, ila hii ni Alcobond. Alcobond board ambayo tumeiweka hapa purposely ni kwa ajili ya kuzuia ya maji yasichafue ukuta wetu. Kwa hiyo hii ni waterproof. Kwa hata bafuni unaweza kuiweka hii kama unavyoona, pamoja na kuzuia kuchafua ukuta bado inaleta muonekano.
Mambo mazuri mtazamaji, tunaishia hapa kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Julius, tuambie we mtaalamu wetu kwenye mambo kama haya ya ujenzi, kazi hizi ndo kazi zako unazofanya?
Ni sehemu ya kazi zangu. Nafanya nyingine nyingi, kuchora ramani, kufanya renovation, kujenga construction, kuanzia kuchimba, kutoa majani kwenye site pale, nikachimba, nikapanga msingi, nikajenga nyumba, nikaimaliza kuiweka tiles, finishing zote, nikakupa funguo. Hiyo ndo service ambayo mimi naitoa. Yani kuanzia pale unapopata wazo la nyumba, mimi nalichora lile wazo lako, alafu naenda kulifanya.
Na linatekelezeka kama unavyoliona.
Na linatekelezeka kama unavyoliona hapa.
Mtazamaji, uwe mradi ni mdogo, uwe ni mradi ni mkubwa, Julius ndo sehemu yake. Yeye hana mbambamba. Shukrani Julius, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana madam.
Tuambie unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, social media na vitu sehemu nyingine.
Yes, napatikana kama Swahili Units mitandao yote, iwe ni X ile ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, mpaka TikTok kule nipo, YouTube kote kule napatikana kama Swahili Units. Alafu kuna website inaitwa swahiliunits.com. Namba ya simu ni 0762156762. Sehemu ambayo tupo au location ni Mikocheni, jirani na GSM Home. Unaweza ukatupata pale, tuna ofisi zetu.
Karibuni mtazamaji, muweze kutoa maoni yako kupitia ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, pia kwenye mtandao wa X tunapatikana kama East Africa TV na kwenye Facebook tunapatikana. Pia unaweza ukatuona kipindi hiki tena kupitia YouTube ya East Africa TV, na kwa maoni na kutaka kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi, tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, wewe andika tu Basilisa_John, toa maoni yako pale na mawasiliano yangu utayapata pale, tuweze kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Julius, nikushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana madam.
Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na madirisha, pamoja umeona balcony nzuri, pamoja na vioo ambavyo ni vya kisasa sana kwa ajili ya nyumba yako. Na kwenye fahari ya nyumba umeweza kuona kama we ni kijana tu unaweza ukaanza kwa chumba kimoja ambacho full completely chumba kizuri sana na kitafanya uishi kisasa. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri hapa. Tutaangalia finishing ya kisasa kwenye jengo la kisasa. Unapotaka kufanya finishing ya nyumba yako ya kawaida tu ufanyeje ili ionekane ya kupendeza. Na kwenye fahari ya nyumba tutakuwa hapa na samani nzuri sana za dining ambazo zitafanya nyumba yako ionekane ya kisasa pia. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Instagram, kwenye mtandao wa X, Facebook na YouTube ya East Africa TV. Kipindi hiki utakiangalia tena pale. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John kwenye Instagram, toa maoni yako pale. Tunawakaribisha wote wafanyabiashara hasa msimu huu wa mwisho wa mwaka kutangaza biashara zao, ofa zao kupitia kipindi hiki cha ujenzi, ili watu wanaofanya finishing za nyumba basi waweze kupata huduma au bidhaa kwa bei nafuu kabisa.